Hassan sasa ndiye rais wa Tanzania. Samia ni rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Tanzania baada ya kuapishwa leo kuchukua uongozi baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Magufuli sasa anatarajiwa kuzikwa siku ya Alhamisi wiki ijayo.
Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais wa sita kufuatia kifo cha John Pombe Magufuli. Saa 4:15 asubuhi siku ya Ijumaa, rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Tanzania alikula kiapo ofisini katika ikulu ya serikali jijini Dar es Salaam. Akiwa amevaa nguo nyeusi na kitambaa chekundu, Mama Suluhu alitia saini yake kama rais mpya wa nchi.
Wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na wajumbe wa hali ya juu wakiwemo rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete na Hussein Mwinyi wa Zanzibar. Ni licha ya taarifa kwamba Rais Magufuli alifariki kutokana na ugonjwa wa korona, ni watu wachache tu waliohudhuria walivaa barakoa na kuzingatia wimbi jipya la virusi vya korona.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Alichaguliwa mara ya kwanza kuwa mgombea mwenza wa Rais Magufuli mnamo mwaka wa 2015 na kuchaguliwa tena mnamo mwaka wa 2020 pamoja naye. Licha ya kuwa makamu wa rais wa miaka 5 na waziri katika serikali iliyopita, ni machache yanayojulikana juu ya maisha ya Bi Samia. Mzaliwa huyo wa Zanzibar ni msomi wa elimu. Miaka 43 iliyopita aliolewa na Hafidh Ameir, mjumbe wa sasa katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, lakini wawili hao hawajapigwa picha pamoja tangu awe makamu wa rais. Wamebarikiwa na watoto wanne. Kulingana na katiba ya Tanzania ya mwaka wa 1977, Samia atatumikia salio la muhula wa pili wa miaka 5 wa Magufuli hadi mwaka wa 2025. Mazishi ya Pombe Magufuli yamewekwa Alhamisi tarehe wiki ijayo.
Naam, na kufuatia kuapishwa